Na naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Stella Manyanya amesema Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi inatarajia kujenga daraja lenye urefu wa mita 65 katika eneo la Mitomoni na Mipotopo wilayani Nyasa, jirani na eneo ilipozama boti katika mto Ruvuma mkoani Ruvuma. Naibu waziri huyo amesema hayo wakati akizungumzia shughuli za maendeleo zinavyoendelea katika wilaya hiyo katika mkutano wa halmashauri kuu wa CCM wilayani Nyasa. Taarifa zaidi anayo mwandishi wetu Noela Njawa kutoka Nyasa.
Habari kwa watu wa Mitomoni na kata Mipotopoto kwa ujumla.
Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mhandisi Stella Manyanya akizungumza katika mkutano huo wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Nyasa amesema ujenzi wa daraja hilo utasaidia kuwepo kwa usafiri wa uhakika na wa kuaminika.
Tuseme watu wa eneo kuanzia Lipalamba, ilikuwa hata kama umepata tatizo lazima uzunguke urudi huko. Kufuatia tatizo lililojitokeza la kuzama kwa ile boti pale, tulivyomweleza Mheshimiwa Waziri, tuliomba tupate kivuko, lakini akasema kwamba wizara yao haihusiki na masuala ya boti, kupata boti, haihusiki na masuala ya boti, badala yake labda kivuko. Lakini sasa kivuko kikaonekana pia kwa maji yalivyo, wakati mwingine yanashuka yanapanda, kitakuwa hakifanyi kazi. Kwa hiyo maamuzi ya wizara ni kwamba kwa sasa hivi wamekwangua ile barabara kufika pale kwenye kivuko cha sasa hivi, lakini maamuzi ni kujenga daraja jirani kwa juu zaidi ambayo tumepata urefu wake ni mita 50, lakini kwa uhalisia imekadiriwa mpaka mita 65 ili liwe daraja zuri la imani.
Naye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Ruvuma, Odo Mwisho, ametumia mkutano huo kuwaagiza viongozi mbalimbali wa chama hicho wa wilaya ya Nyasa kushirikiana na wananchi katika shughuli za maendeleo.
Kiongozi wa chama uwe mstari wa mbele. Mkuu wa wilaya ameanzisha mpango wa kuhamasisha benki, utoaji wa benki tofali, si ndio? Kwa kila kijiji, kwa kila, ili uisimamie serikali kwanza wajibike.
Katika hatua nyingine, Injinia Manyanya ameelezea baadhi ya miradi ya barabara itakayotekelezwa katika wilaya ya Nyasa.
Barabara ambazo ziko mkoa na zinafanyiwa kazi kwa mwaka huu: Mbinga, Mbuji, Kitembo mpaka Mkili. Kufanya ukarabati barabara ya Nangombo Chiwindi Road, Nangombo Chiwindi Road section ambayo ilikuwa na matatizo, hiyo imetengewa milioni 100.
Wajumbe wa mkutano huo ni viongozi wa CCM wa wilaya ya Nyasa wa ngazi mbalimbali. Nikiripoti kutoka wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma, mimi ni Noela Njawa wa TBC.